Thank the Honorable President of Tanzania, Dr. Samia, and the Honorable President, Dr. Hussein, for giving me such a big opportunity and to make me a goodwill ambassador for tourism. I want to thank the tourism minister also and the lady here. Thank you, ma'am. Thank you for everything. And I've been coming to Tanzania for the last 30 years. I come every year. I love this country. It's like a second home to me. And if I could do anything to promote Tanzania in any way, I will be there. As it is, I've been promoting Tanzania for 30 years, but now, as I've got this opportunity, I would be promoting Tanzania more, and I will introduce Tanzania through my eyes to the people of my country, India, and all the Indians living all over the world. Plus, we were thinking of getting a lot of investments down here to Tanzania and Zanzibar, for giving us this opportunity and for always thinking about Tanzania. I mean, these people, they can give their lives for the country, and I'm very honored to be a part of their family. Thank you, Ali Bhai. Thank you, Yusuf Bhai, and Mansoor Bhai. And thank you, ma'am. And I will see to it. And I mean, like I was talking to ma'am, and she was saying that there are so many other areas in Tanzania, apart from Serengeti and Ngorongoro, where I would like to promote that to the people, that you must go to Katavi and to Ruaha and places like that to see the animals. I mean, it's really, really beautiful there also. And again, I want to thank you, ma'am. I want to thank the government for giving me such a big honor. Thank you.
Okay. Ni muhimu sana kwa nchi yetu. Kama ambavyo wamekwisha sema, India ina population ya watu milioni 1.4 na ni soko ambalo linakuwa sana katika utalii. Wanasafiri sana nje. Statistics za mwisho zinaonyesha karibu watalii milioni 200 wanasafiri nje ya India kwenda kwenye maeneo mbalimbali duniani. Kwa hiyo sisi tumeliona kama ni soko la kimkakati, na huyu kwa kukubali kuwa ndio balozi wetu katika kutuwakilisha kama nchi, tunaona ni fursa kubwa sana ya kuongeza idadi ya utalii Tanzania. Sisi tuna lengo kubwa kwa kufikia mwaka 2025 tunatakiwa kuwa tumetimiza watalii milioni 5. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka miwili mitatu ijayo, tukiongeza hata soko la watu milioni 1.5 kutoka India, tutakuwa tumeshafikia yale malengo yetu. Kwa hiyo huyu ni mtu mdau muhimu sana, na kwa kweli tunafurahi sana kwamba amekuja, na kwa kweli yeye ameshakuja mara nyingi, lakini amependa Tanzania. Kwa hiyo sio kawaida sana mtu akipenda namna hiyo zaidi ya mara tano mara sita. Is it the fifth time or sixth time in Tanzania? How many times in Tanzania?
I've been here for the last 30 years.
30 years. How many times?
Every year.
Every year. Kwa hiyo miaka mara 30 amekuja Tanzania. Kwa hiyo kwa kweli ni mwenzetu. I would say you're part of Tanzania now.
I am.
All right, okay. So tunashukuru kwa kweli na sisi tunawashukuru pia nyinyi waandishi wa habari kwa kufika, na tutatumia fursa hii jamani, naomba pia mtu muhamasishe ujio wake. Asante.
Tunaamini uwepo wake hapa Tanzania, na msanii huyu ni mkubwa nchini India, na ukiweza kufuatilia mitandao yake ya kijamii ana followers zaidi ya milioni 200. Kwa follower milioni 200 akipost Destination Tanzania, imagine follower wote hao wakiona Destination Tanzania. Na follower wake sio wa Tanzania, sio wa India tu. Follower wake ni all over the world. Mimi pia ni mshabiki wa movie zake. Kwa hiyo tunaamini follower wa msanii huyu mkubwa wataweza kuona Destination Tanzania, na kwa kupitia yeye tunaamini sasa Destination Tanzania itafika kwenye soko la India na soko kubwa la Asia, ambapo ndo sasa hivi tunalenga pia kufocus kwenye soko la Asia. Kwa vile sio mara yake ya kwanza kuja, tunaona kabisa kipindi hiki tumeamua baada ya visit yake kwa nchi yetu atakuwa Goodwill Ambassador. Hiki ni kitu kikubwa sana kwa nchi, na atatangazwa hapo baadaye na mamlaka au viongozi wetu. Kwa Kwa sababu ameshafika nchini more than 30 time kama mwenyewe alivyosema. Kwa hiyo tunaamini sasa ni right time ya kumtumia huyu msanii mkubwa kutangaza utalii wetu.